Nimefurahi kwa maneno ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuzungumza sasa watapaboresha pale Coco Beach badala ya kukaa ilivyo. Coco Beach panatia aibu. Kwa jiji kama Dar es Salaam unaenda Coco Beach hata choo hakuna. Sasa hivi ndio wanajenga. Ni lazima tuzizungumze hata aibu tulizonazo. Lakini wanakusanya mapato kila siku. Ukipaki gari pale shilingi 2000. Sasa hatujui hizo zinaenda wapi. Zimeshindwa hata kuboresha mabanda tu ya kujengwa yanayofanana ili wananchi wakafanye biashara vizuri, ili pawe mahali pa utalii. Sasa naona umenikwepa leo, umewahi ukazungumza hili, hatua unazozichukua bahati yako nzuri. Mimi ninaamini siku moja tutakapokuja hapa Dar es Salaam tukirudi kuitembelea, pamoja na kwamba daraja hili mnaita New Selander Bridge, lakini inawezekana likatafutiwa jina zuri zaidi la kuitangaza Tanzania na kuitangaza Dar es Salaam, kwa sababu daraja la Selander litaendelea kuwepo. Nina uhakika Mheshimiwa Waziri, mkatafuta tafuta neno zuri la kuliita hili daraja ambalo litakuwa zuri zaidi. Mnaweza hata mkaita Tanzanite Bridge. Ninazungumza tu, sijasema liitwe hivyo, na hasa kwa kuzingatia kwamba baadhi ya fedha zingine zitakazotolewa hapa itatokana pia na mapato ya Tanzanite. Lakini pia Tanzanite ni madini yanayopatikana Tanzania tu, hayapatikani mahali pengine pote. Kwa hiyo mtu anaweza akawa anapita anasema anapita kwenye daraja la Tanzanite.